Mtazamaji wa Cawabe Media, mbele yako ni mganga wa Young Africans. Asalamu alaykum.
Wa salamu bwana, vipi hali?
Kwema.
Kwema.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah.
Tuanze hapa, mganga wa Young Africans. Leo Simba amecheza na KMC na amepata matokeo. Vile viporo vyake vyote vinne kashavimaliza. Pengine kila ambacho ulichokisema ndio hichi kinaenda kutokea sasa kwa Simba Sport Club. Naona Simba anatanguliwa ila anarudisha goli na mchezo unaisha, anapata alama tatu.
Ya, nimeshawaambia kwamba Simba ni lazima atakuwa bingwa wa kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu. Hilo liko wazi, na hata kombe la CRDB yeye atakuwa bingwa. Na nikuhakikishieni Simba atapata matokeo kwa namna yoyote ile, liwe goli la mkono, liwe dakika 30 za kuongezwa, liwe goli la offside, liwe goli la penalty, Simba lazima atakuwa bingwa.
Simba lazima kwa hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi kwa Young Africans upande wa pili kule, jana afisa habari wao Ali Shaban Kamwe alisema kuwa Young Africans kama wanaonekana wanalegea legea hivi, wanataka kucheza huu mchezo.
Atakuwa bingwa.
Pengine tupitishe hapo, Young Africans kama wanalegea hivi, kama wanawekea grease hivi,
Young Africans nikuhakikishie kwamba Young Africans hawezi akacheza. Hata waambie Simba sio wafanye nini wafanye nini wafanye nini, kwa namna ambavyo mimi nilivyofanya shiriki, kwa namna ambavyo mimi nilivyofanya uchawi, Yanga hawezi akacheza dabi.
Hawezi akacheza.
Hawezi akacheza dabi, na hii inakuwa ni miongoni mwa sehemu ya ambayo itasababisha Simba awe bingwa msimu, kwa sababu Yanga kuna mawili, ashuke daraja au apokonywe alama 15.
Kwa hiyo ubingwa wa Young Africans, ubingwa wa Simba Sport Club ni dabi, alama tatu.
Ya dabi. Ya alama dabi. Na hata kama ikitokea Yanga amecheza dabi, lazima tu atasulubiwa na atakufa kifo kibaya sana. Ya, lazima atafungwa.
Young Africans. Kwa Simba Sport Club unatumika tumika sasa hivi kidogo kunyunyiza,
Amna. Mimi ni shabiki wa Yanga, pia ni mganga wa Yanga. Mimi ni Simba, nimefuata burudani. Sehemu ambapo kuna burudani lazima utakaa.
Simba kuna burudani.
Lazima utakaa. Unaona Simba mchezo unavyocheza. Yanga sasa hivi mchezo wao wanacheza mpira papatua papatua. Hamna mpira kule. Umeona? Hata viongozi nani ya wachezaji wenyewe kule sasa hivi wameshaisha, hakuna wachezaji kule. Wachezaji wamebaki Simba hapo, kina Mutale, kina Hawa, kina Mpanzu, ndio wachezaji. Kule wanyagongo tu.
Ni kweli Yanga anacheza mechi za Simba hizi za viporo kwa jicho jingine, achana ya jicho sisi tunaoona hapa uwanjani. Ni kweli anacheza mechi zao za Simba hizi za viporo, alikuwa anacheza anatia mkono,
Ya, kuna namna alikuwa anatia mkono. Kwanza kabisa kuna baadhi ya mashabiki pia walikuwa wanaroga roga. Unajua mimi mtu yote akiroga timu fulani mimi najua, kwa sababu mimi tayari nishakuwa kama ni mwasisi wa uchawi katika hizi timu.
inapita pale
Na inapita pale mtu fulani, mimi naweza kuambia bwana mtu fulani kairoga Simba ili asishinde leo, la ameshinda. Hii goli la kwanza lilofungwa lile, kama Simba namna kama mikakati ya kiuchawi isingekaa vizuri, Simba alikuwa anakufa goli moja hapo.
mikakati ya kiuchawi.
Isingekaa vizuri, Simba alikuwa anakufa goli moja.
Nani alihusika aliyotia mkono kwenye mechi yake?
Vitu kama hivi huwezi kuvijua, lazima uone jicho la pili. Jicho la kwanza huwezi kuona, macho lazima uone macho mawili ndugu yangu mwandishi. Kwa
Na kwani aliyotia mkono ni nani upande wa pili au
siwezi nikakwambia, ila mimi najua kwamba ni nani ametia mkono. Yeah.
ni nani?
Siwezi kukwambia, ila ni mimi najua ni nani alitia mkono.
Kwenye vilabu vyetu hivi vikubwa au hivi vidogo?
Hivi kubwa hivi. Kuna mtu katia mkono leo Simba apoteze.
Viwili hivi.
Na ndio maana hata goli la kwanza limepatikana.
Alafu kwa nini Simba anafungwa magoli ya dakika za mapema sana? Naona Simba anafungwa ila anakuja anafanya comeback. Hii imekaa kaaje?
Unajua kuna namna watu ambao wanakuwa kwenye engo ya kuhakikisha Simba anashinda, wanakuwa hapo katika sehemu sahihi. Labda unakuta amefungwa, mganga anapigwa simu, bwana fanya mambo bwana, ndio unakuta mambo yanafanyika kwa safi.
Slope, watu wanafanya slope.
Yeah, anafanya slope. Yeah, ndio maana unaona sometimes Batman. Yaani mimi nimewaambia Simba msimu atakuwa bingwa hata kwa penalti, kwa goli la mkono, kwa goli la kurusha, sio kwa kona, kwa namna yote Simba lazima atakuwa bingwa. Wewe utakuja utaniambia ndugu yangu.
Mechi ya Berkane na Simba vipi? Hujaichungulia?
Simba anaenda kupata suluhu kule.
Naenda?
Kupata suluhu afu atakuja Tanzania hapa Benjamin Mkapa anashinda.
Iko Berkane wale?
Wale wale Berkane. Simba hivyo Simba anachukuliaje ndugu yangu? Mimi ni shabiki wa Yanga pia kindakindaki, lakini Simba ni kubwa kuliko Yanga.
Kiaje? Kimiaka, kinje ya uwanja.
Kimiaka. Namna ambavyo wanavyocheza Simba ni tofauti na wanavyocheza wale Wanyagongo. Wale Wanyagongo wanacheza mpira wa papatua papatua.
Wanyogomba.
Wanyagongo wale ni Wanyagongo wale. Simba wanacheza mpira ambao ni professional, kwa inaitwa modern football. Lazima uke kizungu kidogo.
Modern ndio Simba anacheza.
Football, kizungu yani. Wale wanacheza papatua papatua. Yani mchezo wao namna wanavyocheza wale Wanyagongo, Kiingereza hakipo. Si unaelewa?
Hakikai.
Akikaa Kiingereza sasa mpira papatua papatua na ikaje kizungu.
Haukai.
Uwezo hawezi kukaa ndugu yangu. Kwa hiyo Simba ni timu kubwa, kwa hata kule nani Berkane lazima watu watatusua.
Na kule Berkane Simba mikakati yao nje ya uwanja nadhani wanaichungulia.
Ya mikakati ipo, na ndio maana nimekwambiaje kwamba tayari Simba anaenda kupata suluhu kule.
Wameshaanza mikakati. Anatumia nini kule? Uliniambia kuna majini 99.
Wewe mwandishi wa habari tulia, vitu vingine vikupite mwandishi. Mambo ya kichawi ya nini? Mimi kuna jini nikikupa wewe ndugu yangu wewe na umaskini basi.
Jini hilo.
Mimi kuna jini nikikupa mmoja tu wewe na umaskini basi.
Basi
Wewe kushika na mic basi.
tupe.
Kodi Simba anatumia sasa hivi anatumia jini gani kwenye mechi zake nyingi?
Mambo ya Simba achana na washirikina, ni wale wanyogongo. Simba sio washirikina. Simba watu safi kabisa, watu wafanya ibada. Wale washirikina ni wale wanyogongo wale.
Kwa nje ya uwanja wacheze
Au wachie wanyogongo. Mambo ya nje ya uwanja wachie wanyogongo wale. Wanyogongo FC.
ndio anacheza.
Simba ni timu kubwa inatumia modern football, mpira wa kisasa kwenye kupata ushindi. Mambo ya ushirikina, uchawi wachie wanyogongo.
Simba unakili Simba hatumii. Simba anatumia hatumii shehe wangu.
Siwezi kukuambia kama Simba anatumia ama hatumii, lakini unatakiwa ujue kwamba Simba ni timu kubwa inatumia mfumo wa modern football, mpira wa kisasa. Wale wenye ugongo ambao wanajiita Yanga wanatumia mpira papatua papatua.
Misumari inafika kwa Ateba sasa hivi eh?
Mimi nimemwomba Fadlu anipe Ateba wiki hizo nimtengeneze. Na akija uwanjani hapa atakuwa zaidi ya nani ya nani huyo ya Mkwala. Ya.
Misumari anarushiwa kutoka upande gani?
Upande wa pili wa Nyogongo FC wanamrushia misumari. Na mimi nimeona kabisa kuna namna kabisa unaona kwamba Ateba yuko sawa hata kisaikolojia. Namna ambavyo anavyoingia unajua kabisa tayari hapa kuna namna imeshafanyika.
Unamnyong'onyesha.
Mimi nimeomba Fadlu anipe wiki mbili tu mimi nimnyooshe Ateba. Aone namna ambavyo itavyokuwa naingia humo.
Utatumia jini gani sasa kwa Ateba?
Mimi na majini wengi. Mimi ni jini mmoja tu nafanya kazi. Na kanyoka fulani hivi kadogo tu nakatuma tu kanatamba tamba kakifika kwa Ateba mambo safi. Mambo yanaenda.
Ila unaamini kwenye mpira kuna uchawi?
Ya, kwenye mpira kuna uchawi kubwa sana.
Mkubwa au mdogo?
Ukitaka kuamini kama kwenye mpira kuna uchawi au mna uchawi, siku moja kaa chini muulize nani goalkeeper. Goalkeeper, hivi mpira unavyokuja uga unaona nini? Kuna wakati sisi uga tunatuma mpaka Simba. Yaani mchezaji anapiga mpira, wewe unaweza kuona ni mpira, kumbe goalkeeper anaona Simba. Mpira anauachia unaingia golini. Ndio haya unaona, mbona goli la kizembe ile mtu anafungwa hapa nyie hamuoni.
Funga gola.
Goli la kizembe nyie hamuoni. Kumbe tayari mtu katumwa nyoka, mtu goalkeeper anaona ni nyoka, kumbe nyie goalkeeper anaona nyoka, nyie mnaona ni mpira. Goli linapita la kizembe. Nyie mnabaki majizi vipi vipi?
Lawama zinakuwa nyingi.
Vitu kama tunajua sisi ambao tuna macho mawili tunaona.
Na Simba kwenye mechi za kimataifa hajatumia kweli hiyo njia ya kuwatumia makombora wa Arabu.
Nimeshawaambia kwamba Simba inatumia mfumo wa modern football, mpira wa kisasa, au mambo ya Nyogongo FC ndio na mambo ya kishirikina.
Tuje hapo hapo uwanja wa Mkapa unaojua vizuri. Kuna siri gani kati ya Simba na uwanja wa Benjamin Mkapa?
Namna ambavyo Simba wanacheza Benjamin Mkapa. Kwanza ukiangalia kikosi kazi cha kingi cha Simba kiko hapa Tanzania, yani hapa I mean Dar es Salaam.
Kikosi chake nje ya uwanja hicho.
Ya kikosi chake nje ya uwanja kuna wazee, kuna watu gani, kuna wazee wa fitna, kuna wazee wa nini na nini, wote wako hapa Dar es Salaam. Kwa unapomtoa tu hapa, maana kuna baadhi ya watu watabaki. Si unaelewa? Kwa kibaki nguvu inapungua.
Kwa hiyo akija, afu mimi najiuliza sana kwa nini Simba akicheza na baadhi ya timu zinaonekana kama hazipo kwenye performance hivi, unaona yani uelewi Simba unaona kama imebadilika hivi au ndio wanapigwa booster zile.
Inakuwa kama timu kubwa hivi. Mimi nakwambia Simba kwa sasa hivi ni kubwa kuliko hata Real Madrid. Real Madrid akiletwa hapa Benjamin Mkapa anapasuka.
Kwa Simba hii
Kwa Simba hii. Yaani Real Madrid unamwona Real Madrid anapasuka kwa Simba akija hapa. Afu angalia pia hata mashabiki wa Simba namna ambavyo walivyokuwa na furaha. Afu hawana njaa. Mimi mashabiki wengi wa Yanga wananiomba hela.
mashabiki ya Yanga
Wa Yanga wengi wananiomba hela. Mganga wa Yanga nitumie hela, sina umeme. Mashabiki wengi wa Yanga ni njaa kali, hawana hela. Na mimi nawaambia mbele ya media na kuzungumza. Mashabiki wa Yanga muache kuniomba hela mimi kama Sheikh Sharif na mganga wa Yanga. Wengi mashabiki wa Yanga mnaniomba hela, wengi ni njaa kali, wengi hamna hata usafiri wa magari. Mimi namiliki gari milioni 300. Hakuna shabiki yoyote wa Yanga, kiongozi au mtu yoyote ambaye ana gari ya milioni 300.
hayupo.
Hayupo. Mimi mganga wa Yanga nina hela.
Wana simu zinaita sana.
Wananiomba hela sana mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wengi ni njaa kali. Nishawaambia marufuku, mkiona gari yangu sehemu yote msilisimamishe, tulieni, acheni kuniomba hela.
Vipi deni lako bado?
Hawezi wakanilipa wale. Sio maana nataka niwashushe daraja. Wale hawezi kunilipa deni langu ndugu.
Okay, shukrani.
Asante sana.